Kama ambavyo manasara wasiokuwa Waislamu wanasherekea siku ya New Year, nasi Waislamu sisi mna ubaya gani tusherekee New Year yetu ya Kiislamu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawarekebisha masahaba, akatoa funzo ambalo funzo hilo linabakia ila qiyami saa. Tunalisoma leo, lilisomwa jana na litaendelea kusomwa na Waislamu wote, kila mmoja aliyetamka wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia qad abdalakum Allah bihima, Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilisheni siku hizo mbili ambazo ni za jahilia, amewaleteni siku zingine mbili katika Uislamu ambazo ni bora zaidi, yaumu Eid al-Fitr wa yaumu Eid al-Adha. Hizi siku mbili ndio siku za furaha, hamna siku zingine za furaha za Uislamu ambazo kila mwaka wao watakuwa wakisherekea katika Uislamu. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kadhalika, hatari nyingine iliyoko ni kwamba pindi Muislamu anapoitakidi ya kwamba kuna siku ya kusherekea pindi mwaka mpya wa Hijria unapoingia, ndani yake kutapatikaniwa muhaka au mudaha linnasara. Tutakuwa nasi sisi Waislamu tunaelekea barabara ile ile ya kuwaiga manasara wale ambao wamedai kwamba Nabii Isa alayhi salam kazaliwa hii siku fulani na kadhalika, wakajenga kalenda yao kwa mujibu wa itikadi hiyo na imani hiyo. Sasa Muislamu atakuwa naye amekwenda sambamba na ufahamu huo kwamba kama ambavyo manasara wasiokuwa Waislamu wanasherekea siku ya New Year, nasi Waislamu sisi mna ubaya gani tusherekee New Year yetu ya Kiislamu? Dini hii ayuha almuslimun, kwa kuwa si ya mtu yoyote, bali ni sheria za Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam. Dini hii haipelekwi na maneno ya kuna ubaya gani, bali anapelekwa na qala Allah jalla jalaluhu wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.